Hospitali yetu ya wilaya teule sasa hivi ukilazwa hapo ni mitihani, dawa zenyewe pia ni mitihani. Kwa mitihani, changamoto za hospitalini ni kubwa mno.
Mimi naomba tu kwamba ikiwezekana hizo dawa zikiletwa huko hospitali basi ziwe na udhibiti ambao kiasi tunaona maduka yanazidi, lakini dawa hospitali hakuna.
Zingine za wilaya,
Kupatikana kwa dawa kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunategemea wananchi wachangie CHF kwa maana ya mfuko wa bima ya afya ya jamii, lakini pia wazee inabidi wapate matibabu bure, na sehemu kubwa ya matibabu yanayotolewa pale kwenye maeneo ya vituo vya kutolea huduma ni wazee, na wanatakiwa wapate zile dawa. Kwa hiyo uchangiaji pia unakuwa chini. Ukiwa na uchangiaji wa chini, ina maana huwezi kununua dawa za kutosha kwa ajili ya kuendeshea vituo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini hata serikali imeendelea kuongeza kutenga bajeti kwa ajili ya manunuzi ya dawa na hizo changamoto zitaendelea kupungua taratibu.
Wananchi wanapokwenda kwenye vituo vya afya kuambiwa nendeni mkanunue dawa kwenye maduka binafsi ya nje. Leo tutamwagiza mkuu wa mkoa afanye uchunguzi wa kina juu ya hichi kinachoendelea, kina afya na nyuma ya hichi kuna kitu gani ambacho kinakuja na msukumo mkubwa, ili tuweke mkakati wa pamoja wa kuona namna gani ambavyo tunadhibiti rasilimali ya serikali. Hatumtuhumu mtu, hatuna wasiwasi na mtu, tunataka tujiridhishe ongezeko la vituo vya uuzaji wa madawa binafsi na huu wito unaongezeka wa wananchi kuambiwa nendeni kanunue dawa, nendeni tena. Wakati mwingine huko tunakotoka unaambiwa sasa kanunue dawa duka fulani, kanunue dawa duka fulani. Je, utaratibu ni salama?